Mimi nimepitia mengi, unakuta nasumbuka, mara leo ni polisi hii, mara nimekuwa polisi ile, ili mradi familia inataka mimi nihangaike. Mwisho wa kesho akifuata na polisi anakuambia mtu fulani ndo ametufanyia, amekufanyia hivi ama amekutegesha hivi. Mimi nasema mmetosha, kwaherini familia, muniache na maskini wangu. Mungu ndio yajua zaidi, Mungu ndio anajua zaidi, Mungu ndo anajua zaidi, Mungu anajua zaidi.
Mungu yuko tu.
Nazungumza haya na machungu mengi sana, kwa sababu nimefanya mambo mengi sana kwa familia yangu, lakini malipo ni malipo mabaya ya uchungu. Kunitangazia mambo mengi machafu, ili hali nimekuwa kipaumbele kuwasaidia.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wajua wengi wenu sana hapa wafanya kumwona Amal kwenye mitandao, wamwona labda nacheka, lakini kuna wakati nishai kuwapigia stori yangu. Mimi fursa hii nataka kuambia familia ninayemtegemea mimi ni mama yangu mzazi peke yake na ndugu yake ambao ni mjombangu ambao anaitwa Omari kwa sasa ambao hayuko, na kazi ni bradhangu ambapo anaitwa Rama. Au ni watu hata nikianguka kama sasa, au ndo watakaotoa idhini yangu mimi kuzikwa. Nafikiria familia yangu iko hapa kwenye TikTok. Mimi nikafa kama saizi, sihitaji familia ya mamangu yoyote isipokuwa wale ambao nimewataja waje wanizike mimi. Kwa nini nazungumza maneno haya? Nimepitia mazito, nimepitia mengi, hakuna kitu sijapitia. Despite wema wote nimeufanya ndani ya familia, kuharibu pesa yangu, kuwasaidia mali ninapoweza, lakini malipo yamekuwa mabaya. Lawama nyingi zingine zimeniangukia, watu wakitarajia kama mimi niko na ushikamano na familia, lakini mimi nimekuzwa na mamangu, nimekuwa na mamangu na mjombangu ninayesema. Mimi nimekuwa mtoto mzuri sana kwa asili cha mtu, nikawa napata pesa kupitia tu watu wamenitunuku wenye pesa zao, lakini familia yangu ikaharibu. Nimekuwa nikitangazwa sana, mimi ni mchawi, mimi ni mwanga. Mwisho wa kwisha nimeambiwa mimi nimeroga watoto wa dadangu. Imefikia wakati mtu niliyekuwa kipaumbele kusaidia leo imefikia wakati watoto wenyewe wananiambia, mama mdogo, mama yosema tusije kwako, umepanga kutuua kwenye bahari.
Kikumbuka hakuna kitu nishawahi kosea kwa familia, hata nikapata shilingi 5 tutagawanya. Lakini leo hii niko kwenye hii media, nafikiri Waislamu wenzangu wako hapo wananisikia, nikafa kama sasa. Naomba tu ndugu zangu Waislamu muwe kipao cha mbele kunizika mimi. Sihitaji kuona familia yangu kabisa, isipokuwa mama yangu, mjomba wangu na bibi yake, na niliyokuwatajia brother yangu anaitwa Rama. Wengine siwahitaji kuwaona, na watoto wangu tu. Hili ni neno nimelitoa hapa moyoni na sitawahi badilika. Mimi nimepitia mengi, unakuta nasumbuka, mara leo ni polisi hii, mara nimekuwa polisi ile, ili mradi familia inataka mimi nihangaike. Mwisho wa kesho kifuata na polisi anakuambia mtu fulani ndo ametufanyia, amekufanyia hivi ama amekutegesha hivi. Mimi nasema umetosha. Kwaherini familia, muniache na maskini wangu. Mungu ndio yajua zaidi. Mungu ndio anajua zaidi.
Mungu yuko tu.
Mungu anajua zaidi. Mungu anajua zaidi. Nazungumza haya na machungu mengi sana, kwa sababu nimefanya mambo mengi sana kwa familia yangu, lakini malipo ni malipo mabaya ya uchungu. Kunitangazia mambo mengi machafu, ili hali nimekuwa kipaumbele kuwasaidia. Haina shida, shukran. Mungu awabariki sana, tuonane tukijaliwa.